Kwa hiyo vita ya usiku inalenga kupambana na uratibishaji wa ratiba zinazoratibishwa usiku. Vita ya usiku inalenga kuvunja na kuharibu ratiba kunakoratibiwa usiku. Vita ya usiku inalenga kuzuia uratibishaji wa ratiba zote kwa ajili yangu ambazo kimsingi zinalenga kuniondolea amani. Kwa lazima tuwe na ufahamu wa kwenda kuzichanachana hizo ratiba. Lazima tuwe na maarifa, kwa sababu zina maarifa yanatengenezwa usiku. Usiku ndio mashetani wanatengeneza maarifa ya kunishughulikia mimi. Lazima na mimi niweze kuingia rohoni usiku kushughulika na hizo ratiba. Kushughulika na nini? Na hizo ratiba zao kwamba zisisimame. Sasa ratiba hizi wanaporatibisha watapewa nguvu na madhabahu ambazo zinaishi, ambazo ziko hai katika maisha yetu, katika maisha ya Mungu. Lakini pia wataangalia maagano na mikataba au mapatano ambayo bado yanaishi, hayajafuatiliwa, yanakuwa ngazi ama yanakuwa ofisi ya kuratibisha ratiba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tatizo kubwa, Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu ni kukosa maarifa na ufahamu. Hosea akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ambayo asubuhi ya leo Mungu anatupa ni kujua kwamba kuna uratibishaji, kuna mipangilio, kuna mambo yanatengenezwa usiku, yanaachiliwa mchana, lakini yalipangwa usiku. Amen. Kwa hiyo sisi lazima pia tujue kwenda huko huko usiku kuvuruga hizo ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Aidha kwa kuvunja hizo madhabahu, kuendelea kupigana vita madhabahu na maagano na mikataba nyakati za usiku, kwa sababu ndiko maarifa ya kipepo yanavyoachiliwa. Anga na mbingu ambazo adui kama nilivyosema anaweza kuzitumia, kama tulivyoangalia kitabu cha Waefeso, na sisi lazima tuwe na maarifa ya kutumia hivyo vitu vya Mungu. Kama mashetani wanavitumia, kwa nini sisi tusitumie? Musa, angalia kitabu cha Kumbukumbu sura ya 30 mstari wa 19. Anasema mstari wa 19 hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kinachoonekana hapo ni kwamba Musa alitumia hivyo hivyo ambavyo Mungu ameviumba. Aliratibu baraka kwa wana wa Israeli, akaziratibisha katika mbingu kama watamtii Mungu, akaziagiza mbingu baraka. Amen. Sema nazishuhudiza mbingu na kwamba mbele yako kuna baraka ikiwa mtatii, lakini kuna laana kama hamtaacha kufanyaje? Kutii. Alisema na mbingu, lakini pia alisema na nchi. Nashuhudiza mbingu na nchi. Kwa lugha nyingine pia ujifunze na wewe kuratibisha mambo yako katika mbingu na kuratibisha mambo yako katika nchi. Kama Musa aliratibisha kwa ajili ya taifa zima la Israeli, akaziratibishia taifa lile baraka kama litatii, lakini pia akaratibisha laana kama litaacha kutii. Hata wewe unaweza kuratibisha mambo yako katika mbingu, unaweza kuratibisha mambo yako pia hata katika nchi. Inawezekana. Haleluya. Unajua kwa sababu gani? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mstari wa 16, akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema. Hey, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika mbingu Mungu ameweka vitu vinavyotawala mchana na vinavyotawala usiku. Haleluya. Sasa kwa kukosa maarifa na ufahamu, Bwana asifiwe sana. Kwa kukosa maarifa na ufahamu, falme za giza zinatumia kutawala mchana wako na kutawala usiku wako, kwa sababu Mungu ameweka vitu kwa ajili ya utawala wa mchana na nini na usiku. Falme zinatumia vitu hivyo hivyo kama tulivyoangalia kwenye Efeso 2. Amen. Kutawala mchana na usiku. Ndio sababu mtumishi wa Mungu lazima ujue kupigana vita usiku kwa sababu ya kuratibisha mchana wako na kuratibisha usiku wako. Na muda mzuri wa kupigana ambapo falme zinatenda kazi sana hizi za giza ni time ya usiku, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Hapo ni shughuli za utendaji sana wa falme za giza. Kwa ukiweza kupambana ukaingia vitani japo kwa lisali moja kwenye hicho kipindi, utakuwa umetengeneza siku yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umekwenda kule na kuratibisha, kuvuruga ratiba za adui, kuvuruga hizo ratiba ambazo zimeratibishwa, au kuzuia kabisa siratibisha chochote, au kuharibu vilivyoratibishwa hata miaka 10, 15 iliyopita, kwa sababu vinaweza vikaratibishwa leo, maisha yako yakaratibishwa yakakaa tu katika anga, yakakaa tu katika mbingu, kwa sababu yalisharatibishwa tangu siku nyingi. Kwa hiyo unatembea kwenye ratiba ambayo ilishatengenezwa miaka mingi sana. Wakati mwingine ilitengenezwa tangu ukiwa mdogo, ikaratibiwa tangu ukiwa mdogo. Kwa hiyo unatembea kwenye ratiba ambayo ilishatengenezwa miaka mingi, ilishatengenezwa, sio lazima ilitengenezwe jana. Hiyo ratiba inawezekana imetengenezwa kwa miaka mingi, imekaa katika anga. Lazima kwenda kupigana vita, amen, ili kurudisha amani ambayo ulipookoka ukapata package ya amani. Amani, utoshelevu mkamilifu wa kiroho, amani, afya kamili, amani, mafanikio kamilifu, amani, utulivu mkamilifu wa moyo. Ndicho kitu naongea. Amen. Ndicho kitu naongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchana wako, siku yako itatawaliwa na yale yaliyoratibiwa usiku. Hicho kitu sisahau. Ukamwachia adui usiku akuratibishie mchana wako, utaishi kwa ratiba ya adui ambayo alikuratibishia usiku. Amen. Sasa lazima kuingia tena kwenye ulimwengu wa roho na kwenda kupangua hizo ratiba za adui, na hiyo kazi utaifanya leo. Uende ukapangua ratiba za adui, hata kama ziliratibiwa ukingali tumboni kwa mama yako, hata kama ziliratibiwa, kwa sababu mimba inaweza kuratibishiwa pia. Uweze kwenda kupangua hizo ratiba, hata kama ziliratibiwa ulipozaliwa tu, zikaratibiwa kitu fulani, kwamba ukapelekwa kwa waganga ukatengenezwa, ikaratibishwa ratiba fulani, kwamba ulikuwa mgonjwa ukapelekwa sijui wapi kwa mganga wa kienyeji, ikaratibishwa ratiba fulani, kwamba sijui ulikuwa namna gani ukapelekwa wapi, ikaratibishwa namna fulani. Hizo ratiba unaweza ukaziishi usipokuwa makini, ukaishi nazo ratiba zikakusumbua, ukawa unaishi maisha ambayo hauna amani, maisha ambayo mafanikio makamilifu huyaoni, maisha ambayo utulivu wa moyoni mkamilifu huuoni, maisha ambayo utulivu wa rohoni mtoshelevu huuoni, maisha ambayo afya kamili ya rohoni huioni, afya kamili ya mwilini huifanyeje? Huioni. Mimi nasemaga hivi, neno kamili ama kamilifu maana yake ni kamilifu.